Kocha Fadlu anasema project bado ni mbichi na watu wasiwe na matarajio makubwa. Inawezekana kwamba ni mchezo tunaita ni anawazibia kodi wapinzani waichukulie Simba poa.
Unajua, ukizungumzia Fadlu yule ni kocha bora na ni kocha mzuri na mwenye viwango vikubwa sana ule kocha. Ile ni target, ile ni akili ya kimpira, lakini kwa mwelewa anaelewa, ama kwa mtu wa football. Simba tayari sisi ushaonyeshwa ule uzuri wetu, na lazima kama kiongozi utumie maneno kadhaa ili kuwapoteza maboya wapinzani wako. Labda nikwambie ndugu yangu kwa kifupi, timu yetu kila mtu amejionea ni timu nzuri, na karibia sekta zote imeonyesha kwamba tuna kitu tena zaidi ya pale kwa mechi ile ya jana. Nadhani umewaona baadhi ya wachezaji SGR, Mukwala umemuona, Awesu Awesu umemuona na wachezaji wengine kwa ujumla umewaona, lakini yote kwa yote goli 3 pointi 3.
E bwana, nimepita kwenye vijiwe vya kidigitali, yani mitandao ya kijamii, watu wanamlalamikia Jean Charles Ahoua, naye ameongezeka kwenye lile treni la Mukwala. Unamwongeleaje Jean Charles kwa kiwango ambacho amekionyesha kwenye mechi takriban nne hizi?
Mimi niliwaambia kupitia media mbalimbali na media yako, kuna siku nilishakwambia timu ya Simba ina wachezaji si chini ya 10, wote ni wageni. Haiwezekani tangu mashindano ya mpira yoyote yanapoanzishwa kwa haraka watu wakutane, combination hiyo ya maana, muunganiko huo ukweli kabisa ni kitu ambacho kiwezekani. Tumeona wachezaji wengi wanaanza kuingia taratibu taratibu kwenye mfumo, lakini huyo mchezaji uliomtaja na yeye ndio anakuja. Kumbuka ametokea kwenye ligi ambayo ni nzuri, ni bora, lakini ametoka kwenye namba ambayo yenye upinzani mkubwa sana kule alipotoka. Yule ni mchezaji mzuri. Alafu niwaambie hata baadhi ya mashabiki wa Simba wanaongea maneno mengi sana. Viongozi wametufanyia kitu bora sana msimu huu kwa kuletea wachezaji waliokuwa bora. Yule ni mchezaji mzuri, tumpe muda. Niliwaambia timu yetu kwa ujumla tuzipe mechi tatu, kila mtu atajionea ubora wa mchezaji mmoja hadi mwingine, lakini yule ni mchezaji mzuri na mechi zijazo utaona ubora wake.
Wewe kama mdau na shabiki wa Simba, unauona ubingwa ukirejea mitaa ya Msimbazi kwa msimu huu?
Sio ubingwa tu, bali mafanikio yote ya Simba Sports Club, ile back to back mara nne mfululizo tulivyoifanya ndiyo inarejea. Yaani shindano lolote Simba Sports Club atakapokuwepo kwenye shindano hilo, basi nakuhakikishia utanitafuta mimi Mbongo, baadaye utakuja kunioji. Simba lazima atachukua hiko kikombe. Mafanikio yote kuanzia medali, tuzo, makombe, Simba Sports Club kuanzia msimu huu sisi ndo tutaongoza.
Mchezaji wa Tanzania Valentino Mashaka na Awesu Awesu wameonyesha kiwango bora kwenye mechi ya jana dhidi ya Tabora. Ni kwamba wanaweza wakamaintain au walikutana na Tabora ambayo ni mbovu?
Niliwaambia watu, unajua sasa hivi uzuri wa vyombo vyenu vya habari, kila tukio wanaliona na kulitazama. Ukimzungumzia Awesu Awesu, angalia mechi ya dabi alivyocheza, bado kabisa pale hajaonyesha kile kiwango chake. Ukimzungumzia huyu Mashaka, jana umeona kwanza namna ya goli aliloshinda. Wale ni wachezaji wazuri sana. Kasolo ni muunganiko kama nilivyokuambia, lakini soon kila mtu atajionea uzuri wa hawa wachezaji mmoja baada ya mwingine na ubora wake. Lakini Awesu Awesu ni bonge la mchezaji. Huyu Mashaka ndio kabisa kabisa, yani yeye akifika eneo husika hataki kucheka kabisa na nyavu.
E bwana, Awesu Awesu ni bonge la mchezaji na Mashaka akifika eneo la mwisho hana huruma kabisa. Mimi ni Johnson Nasari na hii ni Mvumo TV.